Kama wiki 2 nilikuwa sipo, nilikuwa nimeenda kazini kwa sababu mimi nafanya kazi za mkataba.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikabidi niondoke nimwache. Nimerudi leo asubuhi kwa ajili ya kumleta huku.
Mhm. Dawa gani uliwahi kutumia
Kutumia kwa maana ya kwamba
za hospitali kwa changamoto uliokuwa nazo?
Sikumbuki majina yake.
alitumia hizo za VVU, ARV, alafu akatumia anatumia dawa za pressure, lakini napo ni bado.
ARV. Mm. Mm. Mm.
Vile vile akagundulika kwamba ana tatizo la figo, ambapo mwanzo alimwambia figo inachuja protini nyingi kwenye mkojo, ndio maana inampelekea kuwa na hali hiyo.
Mm. Mm.
Lakini baadaye baada ya kuanza kutumia hizi dawa, alivyoenda kupima wakakuta zile protini zimepungua, na walichokiona wakaona tu kwamba figo inapata uchafu yani.
Mm. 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 Mm.
Na kitu kingine ambacho ni changamoto kubwa ni hiyo miguu ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Lakini kabla hatujatumia hizo dawa, miguu ilikuwa imevimba sana kiasi kwamba akitembea kutumia hiyo 4A9 alikuwa miguu ilikuwa imevimba sana.
Hizo dawa zipi sasa? Mm. Mm.
Lakini pamoja na kwamba alikuwa anaumwa sana, anakataa kunywa dawa, anakunywa kwa kulazimisha, baada ya kama siku 3-4 miguu ikawa imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Na hata alipoendelea kunywa dawa alikuwa anahisi wepesi, ingawa ile misuli au mishipa ilikuwa inamuuma, lakini hiyo tunafikiria ni changamoto kwa sababu ni muda mrefu mifupa ilikuwa miguu ilikuwa imevimba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inawezekana damu ilikuwa haipiti kwa urahisi, hasa kutokana na kwamba anatumia chai, anatumia 4A9, anatumia 4, anatumia 5A, 5A, 4A5.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mishipa ile inaanza kuamka, na vile vile alikuwa anapata changamoto, yani ukigusa kwenye vidole ni vya baridi kama vimetoka kwenye friji, hata kama iko kwenye eneo la joto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi vidole ukivishika vinapata ule uhai kwamba umeshika kidole mikono ya mtu, na hata kwenye miguu kwenyewe kumebadilika.
Mm. Mm.
Vile vile ngozi ya miguu ambayo ilikuwa imevimba sana na imekuwa kama kenge, sasa hivi vile vidude kama kenge vimetoka, na hata ule ulaini wa ngozi umeanza kuja kwa kiasi kikubwa.
Mm. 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 Okay. ARV unaotumia ni ile nyeupe au ya rangi gani iliyokusababishia?
Kutumia ni nyeupe.
Nyeupe. Yo. Mhm. Changamoto. Kuna kipi cha kuniuliza au cha kuniambia?
Cha kuuliza labda ni kabla sijaanza kutumia dawa kutoka kwa Msigwa hapa, hii miguu ilikuwa imevimba kwa kweli, kwa imevimba
Mm. Mm. Mm.
na ilikuwa yani ngozi kama kenge hivi.
Mm.
Kwa hiyo nilipoanza kutumia miguu kweli imepungua kwa kiasi kikubwa, na ile hali ya ni ngozi kuwa kama kenge, kwa sababu ilikuwa imeweka vinani nani hivi
Mm. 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 Doti doti.
Miba miba ile.
Mm.
kama vimebabiba hivi,
Mm.
yani vile vimepotea.
Mm.
Sasa hivi ninachokisikia ni maumivu hasa.
Mm. Mm.
Ulianza mguu wa kushoto, mguu wa kushoto ile maumivu yameisha, ikatengeneza viuvimbe kama vile nimemwagiwa ni maji ya moto.
Mm. Mm. Mm.
Vile viuvimbe vile vikawa vimenywea tu vyenyewe. Sasa hivi umeanza mguu wa kulia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio la kuuliza ni kwamba inawezekana ni haya ni matokeo ya hizi dawa ambazo zinazitumia kutoka kwa Msigwa hapa, ndio zinaleta Hiyo hali ambayo naisikia sasa hivi
Swali lako sijalielewa, hebu nisaidie kuliweka sawa.
Yaani anachotaka kujua kwamba anaendelea vizuri, lakini changamoto inakuja kwamba miguu yake, yani ngozi yake inapata malengelenge, afu yana sinyaa.
Mm.
inasikia.
Mm.
Anachotaka kujua hiyo ni side effect kutokana na dawa anazokunywa
Mm.
au kuna kitu kingine tena.
Mm.
Eh.
Okay. Wakati unatumia ARV kabla hujatumia dawa za Msigwa, ulikuwa na changamoto ABC, yani nitajie hizo changamoto ulikuwa nazo.
Wakati natumia zile sikuwa na changamoto. Sikuwa na changamoto.
Mm. Miguu ilikuwa imevimbwa na nini na una changamoto?
Isipokuwa
Mkeo ni mke nani? Msije kasema mke kumbe sio mke. Anasema ulikuwa na hali mbaya sana. Hii hali mbaya ilitoka wapi na ulikuwa una changamoto?
yani hapo dokta niseme hivi, ilikuwa ni mwezi wa 9 ule, si ndio?
Mm.
Wanane.
Ni wa 8.